Mkutano ama Umoja Press. Umoja Press maana yake ni kwamba ni mkutano wa wanahabari ambao unawahusisha mashabiki wale maarufu, mashabiki wa Simba wenye mvuto, mashabiki wa Simba wenye influence kwa mashabiki wenzao. Wapo wengi wenye mvuto, wapo wengi wenye influence, wapo wengi ambao wakizungumza wanasikika, lakini tumechagua wachache baadhi yao kuja kuwawakilisha wenzao, kuja kuzungumza na wenzao. Kubwa, tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Na leo ni siku ya Jumanne, zimesalia takriban siku 4 pekee kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kama Simba Sports Club tumeamua kuandaa mkutano huu maksusi kabisa kwa ajili ya kuwapa fursa mashabiki wetu na wenyewe kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji zaidi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni mchezo ambao tunataka kuendeleza utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi uwanjani kwa maana ya full house Benjamin Mkapa. Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuwaambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika, na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa Umoja Press. Kwa mimi langu lilikuwa ni kueleza tu dhamira ya jambo hili, lakini sasa twende tukamsikilize mmoja baada ya mwingine anatuambiaje kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 mwezi huu wa 11 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, na mzee kwenye kijiji hiki ni Pasi Milioni. Kwa hiyo yeye ndo ambaye atatufungulia jukwaa hili la mashabiki wa Simba kuzungumza na mashabiki wenzao, na baada hapo atakwenda kuzungumza moja moja kwa wastani wa dakika isiyozidi 3 kutoa hamasa tu kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi hii. Pasi Milioni, karibu jukwani lako. Mkutano ama Umoja Press. Umoja Press maana yake ni kwamba ni mkutano wa wanahabari ambao unawahusisha mashabiki wale maarufu, mashabiki wa Simba wenye mvuto, mashabiki wa Simba wenye influence kwa mashabiki wenzao. Wapo wengi wenye mvuto, wapo wengi wenye influence, wapo wengi ambao wakizungumza wanasikika, lakini tumechagua wachache baadhi yao kuja kuwawakilisha wenzao, kuja kuzungumza na wenzao. Kubwa, tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Na leo ni siku ya Jumanne, zimesalia takriban siku 4 pekee kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kama Simba Sports Club Tumeamua kuandaa mkutano huu maksusi kabisa kwa ajili ya kuwapa fursa mashabiki wetu na wenyewe kuzungumza kuelekea katika mchezo huu. Mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji zaidi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni mchezo ambao tunataka kuendeleza utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi uwanjani kwa maana ya full house Benjamin Mkapa. Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuwaambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika, na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa Umoja Press. Kwa mimi langu lilikuwa ni kueleza tu dhamira ya jambo hili, lakini sasa twende tukamsikilize mmoja baada ya mwingine anatuambiaje kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 mwezi huu wa 11 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, na mzee kwenye kijiji hiki ni Pasi Milioni. Kwa hiyo yeye ndo ambaye atatufungulia jukwaa hili la mashabiki wa Simba kuzungumza na mashabiki wenzao, na baada hapo atakwenda kuzungumza moja moja kwa wastani wa dakika isiyozidi 3 kutoa hamasa tu kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi hii. Pasi Milioni, karibu jukwani lako.
Awali ya yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana hapa. Nashukuru sana wanahabari, mmeonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Simba Sports. Nikiwa kama almaarufu kwa jina la mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, wa mipira sapeda, sijui pira Zuchu na nini. Kwa kweli nimefarijika kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi na ASEC. Ni mechi tafu, mechi nzito, lakini nikiwa kama shabiki ambaye naifuatilia sana timu yangu na nikiwa kama na baadhi ya mashabiki ambao wengi huwa wananielewa kwa kile ambacho nakiongea. Nilipata bahati jana ya kwenda kambini kwenda kuona kikosi changu ambacho kitakuwa kinapambana kuelekea katika mechi yetu na ASEC. Kwa kweli jana nimefarijika mno, nimelala vizuri mno, nimeona kila mchezaji anapambana kwa jasho na damu. Kwa kweli nimefarijika sana, na kila mchezaji niliokuwa naipata bahati kuongea naye ananiambia pasi milioni yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, amini usiamini, ASEC hatoki. Tunajua mmeumia, lakini sisi tumeumia sana. Nimeongea nao sana vitu vingi, kwa kweli nimefarijika na wamenitia morali. Kuanzia jana nilianza kula ile kisawasawa baada ya kuona kikosi changu jinsi kila mchezaji jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa kweli nilifarijika mno. Target yangu wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kwa mashabiki wa Simba Sports wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Nina imani kabisa Tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi uwanja ule kama kawaida yetu. Sisi ndo wakae waelewe ule uwanja, sisi ndo tulifanya ukarabati. Ukarabati mkubwa umefanyika na Simba Sports, tumeleta marais wengi African Football League, nafikiri watu wameona mashabiki tulivyokuwa tumejazana. Sasa mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba Sports tujazane kwa wingi, tupige uzi wetu mwekundu, aiza mweupe, lakini mwekundu ndo ule wenyewe ule kisawasawa. Tuje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Wachezaji wameniomba, bwana mzee wa mipasi milioni, jitahidi mashabiki waje kuisupport timu yetu. Kwa kweli mimi nachoomba mashabiki waje kwa wingi, tuje ule tuwaonyeshe watu kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Na ina imani watu hawatuamini macho yao jinsi tutakavyojaa ule uwanja, tutakuwa tuko full house. Sababu ule uwanja sisi ndio tumeuasisi mpaka tukaupa jina la Lupaso. Kwa vile Benjamin Mkapa mwenyewe katoka Lupaso na sisi Lupaso, na mimi ndo muasisi wa lile jina la Lupaso. Kwa hiyo nachowaambia waje kwa wingi, Lupaso ni uwanja wetu. Wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tutaangalia tupige pira la aina gani, aiza zuku mselebende au tupige pira kimulimuli, tutaangalia au watu njata njata au nini. Target yetu ni kupata matokeo mazuri, alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo nachoambia watu wana Simba wenzangu, tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi. Mzee wa mipasi bilioni, mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, na enjoy na fly kutokana na maelezo ya wachezaji wangu jinsi jana wamenitia morali wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimefarijika sana, sina mengi kivile ndugu zangu we. Ya mengine na wachia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuje kwa wingi tuijaze Lupaso. Sina mambo mengi mengine, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.
Asante sana Bwana Faida kwa ujumbe mzuri, ujumbe uliopendeza. Ukisikiliza hii nyimbo, licha raza ya nyimbo, kuna maneno yanafundisha kwenye nyimbo. King Faida anasema siachi Simba yangu peke yake kaliwa nini? Ikalia ukiwa. Huu ni ujumbe, na huu ni ujumbe tosha kwenda kwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Huu ni ujumbe tosha kwa mashabiki bora wa Afrika Mashariki na ya Kati. Na huu ni ujumbe bora kabisa kwa mashabiki bora wa Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ubora wa hii nyimbo inasisitiza kwamba sisi Simba ndio mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na ubora huu haukuja kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kufanyiwa kazi. Moja ya kazi ili uwe shabiki bora, maana yake ni kwenda kuisupport timu yako pindi endapo inapocheza. Aidha iwe katika mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri ubora huu tumeteuliwa na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika, kwa maana ya CAF. Nitatumia dakika chache sana kuongea na mashabiki bora wa Simba Sports, kuongea na mashabiki bora wa bara la Afrika ni sisi. Moja ya ubora wetu ni kuhakikisha kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Wakati wa kwenda kuonyesha CAF kwamba hamkukosea umewadia. Maana yake tarehe 25 tuna game dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii mechi watu wa kwanza wanasimamia na kuiangalia ni chama cha mpira wa miguu Afrika, kwa maana nini? CAF. Wao ndio walioteua sisi kwa mashabiki bora. Ili ubora wetu uendelee, maana yake lazima twende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, Napenda sana kuzungumza cha mbele kinachokuja kulikoni kilichopita. Twendeni wana Simba tukatekeleze majukumu yetu kama mashabiki. Mimi ninachoamini siku zote kwamba mashabiki tuna pati yetu kwenye klabu, mashabiki tuna sehemu yetu jinsi ya kuisupport timu yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu kwa hali yoyote. Tuisupport wakati wa mvua, tuisupport wakati wa jua, tuisupport wakati wa raha, tuisupport wakati wa shida. Na ndio maana King Faida anasema, Faida piga kile kijimbo kinasemaje?
Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. Popote nitakwenda, kwa nguvu kuishangilia, nitakwenda. Kucheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Faida kumbe kuna kitu pale kaongeza, nilikuwa sikisikia. Anasema popote nitakwenda. Mechi inachezwa Benjamin Mkapa, wana Simba. Naamini kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze itakavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Kwa hiyo naombe sana wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaisupport timu. Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anayesusa timu yake, mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako? Ili iweje? Nani unamsusia? Niko mbele ya kamera sitaki kuzungumza mengi. Kuna mtu mmoja amenitumia message, bwana mimi nimeumia. Mnamjua, mbona mmefurahi waandishi wa habari? Mapenzi ya kweli hayawezi kuondoka katika moyo wako. Niwaombe sana wana Simba kwa mara nyingine tena, ili niwapishe wenzangu. Twendeni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukasupport timu yetu. Asanteni.
Kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na kuipenda timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba tarehe 25 tutaenda uwanjani, tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje tuyaache na tuyaache wenyewe wayafanyie kazi. Sisi twende uwanjani tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kikubwa jamani, tunaipenda Simba, Kwa hali yoyote tutaisapoti Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisapoti Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.
We jamani Simba mwenye unajua, jamani Simba mwenye unajua, jamani Simba mwenye unajua, Simba ndogo.
Abdul Shaibu Ega aka GB64, natoka Karume Unstoppable. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ina play part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa, watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid, Real Madrid yashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia kafukuzwa kocha wala kafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza ikaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba, ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu wao huku ndo kwao. Lakini sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kukosea kwenye makocha, na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba huwa wanapata timu zingine. Tumeona Simba ni Van der Block kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad, timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi ina mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongee zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Tumetaka transformation, we must transform has first in order to support our team. Thanks a lot.
Zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Justin Mwakitalima, wengi wamezoea kuniita ukuta wa Yeriko, Shemaron Fondo. Mimi kama msemaji wa mashabiki na matawi yote ya Simba Tanzania, kwanza sijui hata kilichotokea, nishasahau hata kusahau, sijui.
Mambo yote yanakwenda mbele, huwa haturudi nyuma, kiasi kwamba kila biliani jana leo halipo tena, unaangalia tena kutafuta minyamanyama mingine. Niwaambie tu matawi kwanza. Mimi nianze na matawi ya Simba Sports Club Tanzania nzima. Tujikusanye kwa pamoja, tuondoe kosta zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mbeya wanatoa kosta 4, sijui Mwanza 3, tujazane Lupaso. Sisi tuna shida tu na pointi 3. Tunaanza sasa yale mashindano ya wakubwa, klabu bingwa. Ndio kwenye nafasi yetu huko. Huku kwingine kote tuko tunapiga piga kelele. Tumekwenda sasa kwenye nafasi yetu ile ya klabu bingwa. Niwaombe mashabiki, Zima TV tukutane Lupaso. Yaani Zima TV njoo Lupaso mapema. Jambo letu moja, unyama ni mwingi, yani hatutomwacha mtu salama. Tunakwenda kucheza na ASEC, wanajua nini kiliwatokea msimu ule uliopita. Walikula bajaji hapa, sasa hivi tunawatafutia zingine. Hatutawaacha salama. Simba wamerudi upya upya. Kama watu hawaamini basi waje siku hiyo, wakati tiketi ziko mtandaoni, waende kwenye vituo vinavyouzwa tiketi, wanunue tiketi zao, waje wamwangalie mnyama anaifanya nini ASEC. Tunataka tumalizane nao. Hii haina mtoano, tunatafuta pointi. Mtu anakufa, tunachukua pointi zetu 3. Lengo tunarudi kwenye ile msemo wetu wa kwamba Lupaso atoki mtu, aje nani saizi, aje nani, tunachohitaji ni pointi 3. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, vaa jezi yako ya mnyama, beba mama, beba mtoto, njoo Jumamosi. Tuna siku 4 tu hapa. Tujipange, tuje uwanjani, tuje tuisapoti. Usikose kubeba vuvuzela, hata kama la shilingi 2000, beba vuvuzela, tukiyapuliza mule ndani. Na mechi hii inachezwa mapema, jua linawaka saa 10. Kwa hiyo tuje mapema, tuwaonyeshe watu ukubwa wa Simba, tuwaonyeshe kwamba sisi ndio mashabiki bora Afrika. Tuujaze uwanja, tutapishe Lupaso. Mbona watu 60,000 uwanja mdogo ule? Tunawaomba mashabiki tuachane na yaliyopita, tuachane na watu wanaopiga mikelele kama mivuvuzela huko, tuwaonyeshe ukubwa wetu. Mimi sina mengi, tukutane Lupaso. Zima TV, njoo Lupaso, tuwaonyeshe ASEC kwamba sisi ni bora kwenye ukanda huu wa Afrika.
Sana. Hata kabla ya kuzungumza nilikuwa naomba kidogo, hata kabla jina sijataja, lakini naomba kidogo jamani, ni muagize Faida. Kuna kitu kimoja kimenijaa kwenye nafsi yangu. Wana Simba, ujue sisi ni watu wa mahaba na timu yetu. Kuna nyimbo moja inaimbwa, haya sio mapenzi bali mahaba,
Haya nyama si mapenzi kwetu baba.
haya sio mapenzi bali mahaba,
Haya nyama si mapenzi kwetu baba.
haya sio mapenzi kwetu mahaba, kwetu Simba, kaione Simba, kaione Simba, kaione Simba, bali mahaba, haya sio mapenzi kwetu mahaba, haya jamani mapenzi kwetu mahaba, kaione Simba, kaione Simba, matango ni nyanya. Nashukuru sana Faida. Mimi kwa majina naitwa Shabani Ali, natoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, tawi dume. Na nazungumza hapa leo na wanasimba wote, sina maneno mengi, ila nasema hivi, nimeomba hii nyimbo kwa sababu watu wa Simba sisi sio watu wa mapenzi, wa mahaba. Ujue kuna mapenzi afu kuna mahaba. Sisi watu wa mahaba, sisi tunapenda timu yetu, watu wa Simba. Swala la mechi zingine zilizopita tuachane nazo, twendeni uwanjani tukaweke heshima yetu. Maneno mengi katika hii hayatakiwi. Kinachotakiwa tukate tiketi, twende uwanjani tukaonyeshe ukubwa wa Simba Sports Club na mashabiki wake. Ndio maana tumepewa heshima ya kuandaa vitu vingi kwa sababu ya hamasa zetu tulizokuwa nazo. Na nalizungumza hili kwa sababu ndugu yangu Ahmed hapa anahamasisha watu wa design yote. Uwe mtu wa mwandazimu, uwe mzima, uwe fundi gereji, uwe mzoa machupa, uwe sui nani, wote. Mimi naona mechi za Simba tunakuaga na machizi mule ndani, wengine wanashangilia tukifunga goli. Sasa kama wewe mzima na unapenda Simba, Hivi kitakachokuzuia kitu gani? Usikate tiketi ya shilingi 5,000, usikate tiketi ya shilingi 10,000, usikate tiketi ya 20,000, 30,000, ukaja kuipa support timu yako wa Simba Sports Club. Tena kipindi hiko wakati tumepewa heshima na chama cha soka mpira Afrika CAF. Ile heshima ni kubwa ya mashabiki bora wanatokea Simba Sports Club ya
Amani iwe nanyi popote pale mlipo. Kwa majina naitwa Hassan Bakari Kakayo, kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti. Tumekuja hapa, main content ni moja, ni kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa, kuhamasisha tunakataje tiketi kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa. Sasa tunaingia kwenye nyenzo gani? Watu wengi hapa katikati walikuwa wanasema nimepotea. Nikizungumza ndugu yangu Mzaramo hapa, wana lugha yao inasema denga denga baho kumwandu kuna uvele. Yes, yani utamnunia nani? Maisha umeyachagua mwenyewe. Na huwa siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hivyo nipo na Simba yangu kwa hali na mali. Sasa basi, tunaomba mashabiki wote Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Mimi binafsi jana nimepigiwa simu na tawi moja linaitwa Simba Burudani. Nimefurahi sana, nasema sisi tutakuja Benjamin Mkapa, tawi linatoka Arusha ile. Itakuwa ni mtu wa ajabu, itakuwa ni matawi ya ajabu, itakuwa wewe ni wa ajabu huko hapa Dar es Salaam, mtu anatoka Arusha kwa kuipenda timu yake, alafu usije Benjamin Mkapa. Wazungu wanasema the great question of human being is recognition. Yaani kwamba asilimia kubwa, mbona mnacheka? Hamwezi mkaamini kama namwaga ulumbi ulumbi. Yes. Ndio hivyo wazungu wanasema the great question of human being is recognition, kwamba neno lolote, yani taswira ya mtu yoyote, taasisi yoyote ni kujulikana. Sasa tutajulikana kwa namna hipi? Sisi tuna operation plan ya kama taasisi tuliojiwekea kwamba tuingie wapi nusu finali na kuendelea. Sasa tukianza hapa tunaingiaje nusu finali? Ndio ina ndugu zangu wameshatoka kuongea kwamba katika swala la mpira kuna mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa talent and experience, kuna kitu kinaitwa administration, kuna kitu kinaitwa hii hamasa. Kwa hiyo hamasa ni nini? Ni sisi kuhamasishana kwa pamoja ili tujae Benjamin Mkapa. Kwa kumalizia, ndugu yangu, hii mechi ndugu zanguni ni mechi ambayo tunahitaji mno mno mno. La kwanza ni mechi ya wazungu wanasema ku soften mind, yani kuregeza ile nyoyo zile za mashabiki ambao wale wengine ambao tayari wanaonekana kama wanatoka. Cha pili, tukumbuke tunakutana na mpinzani mkubwa ASEC Mimosas. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo wenyewe wana kitu kinaitwa long term planning, wanazalisha vipaji vingi sana vidogo. Na wapeni mfano mmoja, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Karim Konate kama sijakosea, katoka ASEC Mimosas, sasa hivi anacheza Salzburg. Salzburg ni Ulaya huko, na sasa hivi yuko kikosi cha taifa cha Ivory Coast. Kwa hiyo ni timu ambayo kila kukicha wanauza mchezaji na wanapandikiza mchezaji mwingine, wanauza mchezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa timu yao wameitem kwenye long term plan. Sasa basi, mimi, wewe, yule, wale, tunaomba tafadhalini, tafadhalini tukate tiketi tuje kuishangilia timu yetu Benjamin William Mkapa. Na imani kwa viingilio ni rafiki.
Habari yenu ba master na ngai. Fally Ipupa anao wimbo wake unaitwa Liputa kwenye albamu yake ile ya kwanza. Ukisikiliza jinsi ambao maneno yake inaanza katika wimbo wa Liputa, anakwambia bolingo nete oxygen nesi ekotinga motema moyo ntenga na boya chérie, akimaanisha kwamba mapenzi ni kama hiyo ya oxygen ambayo tayari imejaa moyoni mwangu, siwezi ikataa. Sasa mimi natoa ile neno bolingo, alafu tunaweka Simba. Simba nete oxygen nesi ekotinga motema moyo ntenga na boya chérie. Kwamba Simba tayari shajaa moyoni, nami nakosa ubavu wa kuikataa. Unaikataje kitu tayari shakaa moyoni? Leo hii tunaongea Simba ni top 10 Africa. Simba imekuwa top 10 Africa sio kwa sababu ilichukua ngao ya jamii Tanga, sio kwa sababu miaka 10 nyuma ilishamfunga mtu goli 5, sio kwa sababu Simba ilimfunga Tanzania Prison, no, ni kwa sababu Simba ilifanya kizuri international. Ni kwa sababu Simba hivi tunaongea ni kati ya timu ambayo ina rekodi mzuri mwenye hatua makundi international, tulimfunga ole ya goli 7. Hamna timu nyingine ilikamata hiyo kitu. Simba leo hii inao mashabiki bora Afrika kwa sababu ya mchuano ya international. Sasa mtu ya Simba siku ya Jumapili unakaje, Jumamosi unakaje ndani unajifungia. Yo za kuku, yo za soso. Te mwana Simba unakuwa bora, Simba inafanya kizuri kwa sababu ya mtu ya Simba unakamatana na kitu gani? Na kufika mwenye uwanjani. Siku ya Jumamosi no excuse. Watu yote tukue mwenye uwanjani. Mtu ya Simba unakaa nyumbani. Hamuna kitu ya kukaa. Niwaambie kitu moja, na kuna watu hapa niliwapa mwaliko siku ya Jumamosi mimi nakamata ndoa. Siku ya Jumamosi mimi nakamata ndoa, msemaji unao mwaliko, kuna wa journalist wanao mwaliko. Ila nimwambia mke wangu tunasogeza mbele kwa sababu ya machi ya Simba na ASEC. Hamna upendo, hamna kitu. Anasema bebe, jinsi umekutana na mimi, sitali ulishakuwa na mtu. Nilikuwa naye. Sasa yuko wapi? Mliachana. Kwenye simu umenisave kitu gani? MC Petit Simba, MC Petit, MC Petit Simba Habi. Nikasema sasa hiyo Simba. Wewe kama uliachana na ex wako ni kwamba hata mimi unaweza kuachana, ila Simba haiwezi kuniacha. Wewe mwenyewe umeniandika Petit Simba Habi, mume wangu MC Petit wa Simba. Sasa ngoja tufuatane na kitu ya Simba alafu vitu vingine endelee. Sasa mtu ya Simba unakaa nyuma kama naacha ndoa. Ngana boili bala. Mke master na nga. Nafuata machi hiyo ya ASEC. ASEC tulimfunga, anakuya kuhakikisha kwamba anafaa kitu gani? Anataka kuturudisha. Ila sasa baye bibelo toza bana nani Simba za ekpe munene.
Taratibu.
Simba timu kubwa. Hata nani, hata Kofi aliimba anakuambia nzizi ya kikope mwaliko lazali ndeke te. Hata inzi ruke juu hawezi kuwa ndege, itakuwa inzi tu. Sasa watu wanang'onga.
Wacha.
Sasa nani? Si tunafurahi, tunatembea mpaka sasa hii msemaji na mtu mimi sijaona kitu ambayo inafanya Simba tusiwe na furaha. Sasa nini? Sasa te. Sasa we unakosaje furaha mwenye top 10 Africa? Sasa hivi tunaongea kwamba hata mwenye mashuleni wanaopewa zawadi ni watu gani? Top 10. Hata mwenye makazini watu wanaofanya kizuri ni watu gani?
Top 10.
Afrika toa zawadi.
Simba.
Ianzishwe ligi ya dunia ya vilabu. Wanachukua na watu gani?
Simba.
Top 10 ambao ndani yake iko Tanzania, iko timu gani?
Simba.
Haya, Tanzania masala ya mudo. East Africa iko timu gani?
Simba
Ongezea Burundi na Rwanda, nani yuko peke yake?
Simba Sports Club.
Sasa wewe kwani usijifurahie kuwa Simba? Soki oinaka Simba oinaka vi. Ukichukia Simba umechukia maisha. Maboko Simba elonga etese. Maboko Simba elonga. Simba na nyoso meta na me Simba elonga ete. Bana Simba to Simba na maboko. Wote. Wana Simba tushikane mikono, Simba isonge mbele. Wana Simba to Simba na mkono. Wana Simba tushikane mkono, Simba isonge mbele. Simba na maboko, Simba elonga. Simba na nyoso meta na me, toto elonga etese.
Okay, good morning.
Ni mchana.
Hajaelewa. Bana, kwa majina naitwa Lax, itoshe tu kusema hivyo. Cha msingi jamani, hii shughuli ni ya kwetu na mashabiki wa Simba bwana hanaga vitu vingi. Of course yote ni waelewa. Kiingereza kinajipendekeza sasa. Kionaga kamera tu kinakuja kuja. Kwa hiyo tujitokeze tu kwa wingi siku ya Jumamosi kwa sababu ndo sehemu zetu hizo. Na niwaambie tu kwa wale ambao wafahamu, Jumamosi tunacheza na ASEC Mimosas. Hatuchezi na waganga kama ile mechi iliyopita, tunaenda kucheza na ASEC. Kwa hiyo huu ndo ukanda wetu sasa. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki, kama ulimisi ile mechi, hii ndo mechi ya kuja uwanjani. Tuje uwanjani kwa wingi, tuje ushangilie timu yetu. Yaani huku ndo utaona kile kama unabisi biliani, pilau, bwabwa, kila kitu. Njoni uone huku. Mimi kwa bahati mbaya au nzuri nimepata nafasi kidogo, nilikutana na wachezaji baadhi wakanihakikishia, wakasema bwana, ndugu yangu, sasa kinachoelekea sasa ni zahma na ni kama watu wanaenda kucheza mpira kama jihadi. Kwa sisi Waislamu kidogo tukisema jihadi tunaelewa ni vita fulani hivi ambaye ni show show. Kwa hiyo watu tuje kwa wingi, na hapa ameongea watu kuhusu Simba Burudani, mimi ndo msemaji wao kwa wale ambao hawajui. Ukiachana na Simba Burudani, lakini pia ni msemaji wa mashabiki bingwa bora wa Afrika. Wameniteua. Nipongeze basi mpaka kama okay, sawa. Kwa hiyo Simba Burudani wamenihakikishia wanakuja kwa wingi, wana kosta zao mbili watakuja. Kwa hiyo kama unatoka Kinyantila, sijui Chalinze, sijui wapi, uje. Watu wanatoka Arusha, watu wanatoka mikoani huko. Njoo tu kwa Mkapa pale. I'm sure nakuhakikishia kwamba utakutana na burudani so tojo. Sisi Wazaramo bwana tunasema hili sasa tusakola mgotoko. Kigule mulwavu nyama. Yaani kwa maana kwamba kitakachoanguka kwenye nyavu, nyoka, sisimizi, chochote tu tunakula. Kwa hiyo njooni kwa wingi. Mimi siongei sana kwa sababu hapa mimi naona kana naigiza. Sasa waje tu, waje kwa wingi. Nimemaliza hivyo jamani.
Habari zenu waandishi wa habari wote mliohudhuria hapa, lakini salamu kubwa kwa mashabiki wa Simba. Naamini siku zote mlikuwa mnanitafuta, Mzaramo haonekani. Majukumu yalikuwa mengi, mambo mengi, nilikuwa na misafari mingi, lakini kuanzia leo mmeniona. Najua mashabiki wengi mlikuwa mnanitumia message ya bungeni, wanajua, kwa nini wasijue bwana? Wengi mlikuwa mnanitumia message inbox kuniambia amnisikie, amnioni. Safari zilikuwa nyingi, nilikuwa na safari zaidi ya 3-4, lakini sasa mnaweza kumuona sasa Mzaramo kwa kishindo, na mtamuona kwa sababu sasa hivi tunaelekea kule ambapo tunapopataga sisi, kule tunapopataka kuelekea kimataifa. Sisi ndo wakali wa michuano ya klabu bingwa Afrika na si kingine. Hakuna anayoweza yoyote hapa Tanzania kama sisi. Faida, hebu nipigie ile nani ile nitabaki naipenda Simba Tanzania.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
Tabaki naipenda Simba
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia.
tabaki naipenda
Ayo wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh, Tanzania.
hakuna kama Simba.
Wanangu Tanzania, hakuna kama Simba. Oh, Tanzania, hakuna kama Simba. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke dunia. Ayo wanangu Tanzania,
Hakuna kama Simba.
hakuna kama Simba.
King Faida haongopi. King Faida anatoa ile uhalisia. Ukienda kwenye klabu bingwa Tanzania hakuna kama Simba. Ndio maana tukawekwa kushiriki AFL. Na mashabiki nyie nyie, baada ya kutendea haki Tanzania, tukaweza kuwa mashabiki bora wa yale mashindano kwa sababu ya kuja kuijaza Lupaso. Na sio kwa mashindano yale tu, mashindano yote mnakuwa mnajitokeza kwa wingi. Labda nikwambieni kitu kimoja. Tunasema kuna kauli inasema, ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer anaisemaga, Mvuvi anunii bahari, hata ukipigwa na wimbi vipi ukapepesuka, kesho ushindwe tena kwenda kuvua kisa ulitaka kufa. Kama kitu kipo katika moyo wako lazima utaendelea na hii. Na siku zote tukae tuongee ukweli tu. Tunakongeaga sijui fitness sijui nini. Kuelekea kimataifa wachezaji hawajawahi kutuangusha. Kila mchezaji anacheza kwa 90% mpaka 100. Kila mchezaji. Mara ya mwisho katika wale vigogo wanne wenye hadhi ya nyota 5 ambayo sisi tunakuaga tunakwama pale. Naamini mliona mechi ya Wydad mwisho tukaenda kwenye hatua ya rusha shilingi. Weka tupige, apige huyu, apige matuta. Lakini alikorofuka pale pale kwake. Mwisho wa siku akatuondoa kwenye hiyo. Lakini tukaja kwenye mashindano haya, mmeona nayo Al Ahly kwa taabu anakuja kuchomoa magharibi. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hawa wenye hadhi ya nyota 5 tunawafikia. Ndio maana mimi nasemaga kwamba watu wa Simba tunapokwenda kimataifa, wakija timu yoyote hapa nyumbani, tunasemaga kujisemea Mnyakyusa, kunu ko kukaja, kuisan miena kubuja kitari. Sisi hapa nyumbani wakija na nguo basi wataondoka bila nguo. Lakini hii nguvu inakuja kwenu nyinyi mashabiki. Mechi ya mwisho ya huyu tunayocheza naye alichezea goli 3, lakini tulivyoenda kwake tulipoteza. Sasa hapa ndo ukiangalia tu mwenyewe kiupe unaona mshabiki wa 12 ana nguvu sana. Hapa alikufa, tulienda kule hatuna mashabiki tukafungwa, lakini hapa alikufa, lakini mwisho wa yote kwenye kundi letu tukaenda sisi kama nafasi ya pili. Sasa hivi hatutaki tena kweli. Hatutaki kwenda kama nafasi ya pili, tunatakiwa kwenda ya kwanza, kwa sababu Wydad tunamjua vizuri. Watu wengi wanamwekea asilimia kubwa Wydad ataongoza kundi. Tutarudi nyuma kama ile tulivyokwenda na Al Ahly, tukawa sisi tunaongoza kundi, alafu yeye mwenye nyota 5 tukamwacha chini yetu. Sasa hii tunatakiwa kuingia hivi ili mradi pale kwenye robo finali sie tulikamate genda heka. Yaani mtu mwenye nafasi ya pili yule wa nyota 5 tuwe tumemshusha, au tupate genda heka mmoja tumpige, kwa sababu malengo yetu robo tushazoea. Wana Simba wote robo tushazoea. Sasa hatuitaki hii robo. Naona wengi mashabiki mnapigwa pigwa maneno, mnaingia kwenye mitego. Tokeni huko kwenye mitego. Wanataka na huku tuharibu, watucheke zaidi. Wanataka na huku ikiwe watucheke zaidi. Kule tunajua bado tuna vita nao. Lakini huku sasa kwa kuwa sisi ndo wababe, na kama mnavyojua mama Kizimkazi anatoa sapoti kubwa kuelekea haya mashindano ya kimataifa, basi inatakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Nimeona tawi la Simba Burudani Arusha. Ndugu yangu Laxi hapa kaniambia zinatoka gari mbili. Sasa nimwambie Mu Shooters wa Usaliva pale, yupo pale pale karibu, ana kosta karibuni 8, awape bei pungufu kidogo. Simba Burudani, kwa sababu kwa kuwa yeye mnyama damu, basi awape bei pungufu kidogo, waongeze at least zifike 5. Kuna watu wa Moshi, kuna watu wa katikati hapo Boma Ng'ombe kwa Fandedula, wote tuhakikishe kwamba tunakuja kuijaza Mkapa. Lakini sijawaona wakali wa Kijiwe Nongwa Mtwara, sijawaona, lakini nina hakika kabisa watakuwa wanajipanga ili kuja uwanjani. Kwa hiyo yule ambaye anachelewa kukata tiketi, chonde chonde, unaweza kukuta mwana si wako, unaweza ukawafatisha hao hao watu wa Ngonjera kwamba Simba watu hakuna sijui nini na nini. Mwisho wa siku utakuja utakosa tiketi. Kata mapema tiketi yako, weka mfukoni. Hakikisha kwamba kwa Mkapa tunakutana kuisapoti timu yetu. Awamu hii tunataka tuvuke pale ambayo tunakuwa tunakwama. Hii tulishasema nyuma na tunaendelea sasa hivi kuwa tusivunjike moyo. Tunapokwenda ni kuzuri na inshallah tutafanya vizuri tu. Jabu Hamisi Engineer na kundi lako la Zanzibar, usikose siku hiyo, muje kwa wingi sana Wazanzibari. Hey, kwa hiyo niwaambie tu, sina mengi juu ya hayo, niwaachie wenzangu nayo waendelee.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume. Lililotuleta hapa leo sio lingine, ni Simba Sports Club dhidi ya ASEC. Mechi yetu siku ya Jumamosi saa 12 kamili
Saa 10 kamili.
Saa 10 sisi ni wana Simba, sisi ndio wenye timu yetu. Kwa hiyo nguvu kubwa tujikite kwenda uwanjani mechi ya tarehe 25. Lengo ni kwenda kuchukua pointi 3, na jambo kubwa na jambo muhimu ni kuhakikisha tunatoka na ushindi. Kwa hiyo maana yote ni uwanja uende ukajaa. Kwa sisi kwa upande wa tawi la Karume tumejiandaa vizuri. Jambo la kwanza, tumenunua tiketi 50 kwa ajili ya kwenda uwanjani mashabiki wa Karume. Na mashabiki wa Karume wakatoa tiketi 50 kwa kuwagawia washabiki watakaowahi kesho asubuhi saa 4. Yaani mshabiki yoyote uliyekuwepo sehemu yoyote, tiketi 50 utazikuta pale. Yaani hizi zimekuja nazo ni baadhi. Tiketi 50 utazikuta pale, na pale tuna mashine ya tiketi. Kwa hiyo kama utapata tiketi yako moja, njoo mnunulie na rafiki yako tiketi moja.
Napenda kuizungumzia kuhusu swala mechi yetu hiyo ya dhidi ya ASEC kwamba wanachama, wapenzi na mashabiki, mimi nashauri kwamba jambo moja tu, kwamba watu wote tunatakiwa kuiangalia Simba yetu, sio kitu kingine. Kikubwa watu wote mnatakiwa siku ya Jumamosi vaeni jezi mpendeze kama nilivyopendeza mimi hapa. Kila mtu awe na jezi nyekundu. Haimaanishi kwamba jezi yako labda blue, nyeupe, lakini nyekundu ndio jezi nzuri ya siku hiyo, ili uwanja wote unakuwa mwekundu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, baadhi ya wanasimba wenzangu wale waliokuwa mikoani pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe tu siku ya Jumamosi tuje tujaze uwanja, kateni tiketi mapema.
Samia Lastiboni.
Wa timu.
Kitinda mimba.
Patia. Habari za saizi waandishi wa habari, nafikiri awali ya yote ndugu zangu wamepita, wana Msimbazi wamezungumza. Lengo na dhumuni la kuwaita hapa ni kuhusiana na mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas ambayo itapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa mida ya saa 10 kamili za jioni. Tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya mashabiki wenzetu. Sisi ni wachache, na usione kwamba haukuwa sehemu ya kuzungumza ukaona umetengwa, ni sehemu tu, na tunaifahamu thamani ya kila mshabiki wa Simba, na ndio maana tumechukuliwa baadhi na kuja kuwawakilisha. Hii ni heshima ambayo tumepewa mashabiki. Kwa hiyo ni jukumu letu, na siku zote watu wanasema kila kwenye timu kila mtu ana majukumu yake. Jukumu la shabiki ni kuhakikisha anakwenda uwanjani kuisapoti timu, na hilo ndio jukumu letu kama mashabiki. Tumepokea tuzo hii. Tuzo haimuhusu kiongozi yoyote wa Simba, inawahusu mashabiki wa Simba. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama tarehe 25 utakaa nyumbani kwa sababu ambazo si za msingi na kuacha kwenda kuishabikia timu yetu. Tumepitia kipindi kigumu, na ukiwa mkubwa lazima upitie madhira na lazima uwindwe, na hiyo ni kawaida siku zote, timu kubwa lazima iwe hivyo. Lakini sisi mashabiki tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tumepokea tuzo kutoka kwenye shirika la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, shirikisho la mpira. Huo unanirekebisha kidogo, usiniache mwenye nitapotea.
Shirika la vyakula.
La mpira. Kwa hiyo ni jukumu letu, na niwape hii mashabiki wa Simba. Sisi tuseme Simba kwanza, alafu mengine baadaye. Maana yetu ni kwamba kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, tutakwenda popote, tutaifuata timu yetu na tutaisupport kwa namna yoyote. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wewe wa ajabu eti ubaki nyumbani kwa sababu ya vitu ambavyo vimepita. Ndio maana anasema Simba kwanza, mengine baadaye. Timu haiendi kwa viongozi, timu haiendi kwa wachezaji peke yake. Wachezaji wetu wanajua namna ambavyo tunapitia madhira makubwa, lakini pia tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani. Kwa hiyo wao watakaa chini na kujiuliza kama hawa watu tuliwaumiza, lakini leo wamefurika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ni haki yetu kuwapa furaha, ni haki yetu kuhakikisha kwamba wanaondoka hapa wakiwa na alama tatu. Kwa hiyo wao wenyewe watakaa na kujiuliza, sisi hatutaki kuharibu historia yetu.
Sisi hatutaki kuharibu pati yetu. Tayari sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tutalidhihirisha hilo tarehe 25. Tutawaonyesha wachezaji wetu, tutauonyesha umma, tutaionyesha Tanzania na Afrika kwamba Simba Sports kwenye upande wa mashabiki ni uelevu na ni wasikivu na huwa tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Na tarehe 25 ni lazima tuujaze uwanja, na ni kawaida, na mashabiki wa Simba ni wasikivu sana. Yaani kwenye swala la kutimiza majukumu yetu ni swala ambalo sisi hatuna mashaka nalo. Kwa hiyo tuendelee kukata tiketi. Kama bado hujakata tiketi, huu ndio wakati wako sahihi wa kukata tiketi. Usije ukasubiria siku ya tukio ukapigwa pale nje kwa Mkapa, watu wakaanza kukwambia tiketi 5,000 inauzwa 10,000. Achana na hizo habari. Tayari vituo vimetangazwa, tayari tiketi zimeanza kuuzwa muda mrefu. Endeleeni kukata tiketi. Wachezaji wetu, hili ni ombi kwetu na sio ombi. Tunawaomba kwa namna moja ama nyingine. Sisi tutakuja uwanjani kwa sababu hatuwezi kukataa kuja uwanjani. Yaani hiyo ni haki yetu na jukumu letu sisi mashabiki. Lakini hata nyinyi mnapaswa kuona ule wingi wa mashabiki 60,000 ambao wamejaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakuja kuwashangilia nyinyi. Mshahara wa shabiki ni furaha. Shabiki anataka furaha na timu yake, enjoy, aburudike, apate matokeo mazuri, arudi nyumbani mambo mwelele. Na kwa kila aina ya tukio ambalo tumelipitia na madhira ambayo tumeyapitia, lakini mashabiki wa Simba ndo tunaongoza kwa kuvaa jezi mtaani. Hiyo inaonyesha tuna mahaba kiasi gani na timu yetu. Haya si mapenzi, sisi Wadigo tunasema tuna mahaba. Haya ni mahaba, na wachezaji wanapaswa kufahamu kwamba mashabiki wetu ni watu wenye mahaba na Simba. Na nawahakikishia tutakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa, tiketi wana Msimbazi watanunua, kwa sababu hawana namna yoyote ya kusababishwa wao wasiende kuishuhudia Simba yao. Simba hii ndio Simba ambayo tunaishi, ipo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo utakuwa mtu wa ajabu ukiacha kukata tiketi. Sasa unaisusia Simba, unamsusia nani? Yaani Simba ndo sisi mashabiki ndo wenye timu. Ukiangalia kwenye asilimia za umiliki wa timu, sisi tuna asilimia 51. Kwa hiyo sisi ndo wamiliki. Kwa hiyo sisi wamiliki tena tuitelekeze timu yetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Wana Msimbazi ni wasikivu, waelewa, na ninaamini watakata tiketi na watawaonyesha watu kwamba sisi tuna mahaba ya dhati na timu yetu. Hakuna kitu chochote kitatuzuia sisi kuacha kwenda uwanjani. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Benjamin Mkapa Lupaso saa 10 kamili za jioni. Mnyama ana jambo lake na mnyama atakwenda kuuonyesha ulimwengu kwamba this is Simba is another level. Tunakwenda, nimepiga Kiingereza imenyoka, sijakosea.
Yenyewe hiyo. Yenyewe hiyo. Yenyewe.
Asante kwa kunifundisha. Kwa hiyo wana Msimbazi, tukutane Benjamin Mkapa. Swala kubwa na la msingi zaidi ni kuendelea kukata tiketi. Hayo mengine tuyaache, yameshapita. Wanasema ondoondo si mwana, tugange yajayo. Hapo nimekupiga chenga. Kwa hiyo tugange yajayo, tuendelee kukata tiketi, tukutane Lupaso. Simba kwanza, mengine baadaye. Asanteni sana.
Mkutano wetu, nashukuru sana kwa uvumilivu wenu na ustahimilivu wenu, lakini niwashukuru vile vile mashabiki ambao mmepata nafasi ya kuzungumza hapa na kutengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25. Kesho siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 5 asubuhi tutakuwa na hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, katika matawi yote ya Vingunguti, zaidi ya matawi 4 tutapita huko kufanya hamasa. Kwa wale wote ambao watajaliwa, tukutane Vingunguti, tutawaambia makutano yatakuwa wapi. Tunamalizia kikao cha mwisho kwa ajili ya kwenda kufanya balaa kubwa maeneo ya Vingunguti. Lakini siku ya Alhamis tutakuwa kwa Mbiku kwa ajili ya kwenda kufanya amsha amsha na hamasa huko kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25. Letu la mwisho ni moja tu, kila mwana Simba anunue tiketi yake mapema. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 25. Maasalam, asanteni sana.